Aliponiita alinikabidhi injili ya matengenezo. Bwana aliponiita aliniambia waambie watu wageuke. Kugeuka maana yake ni toba. Na ndio maana na ujasiri wa kuhubiri, kwa sababu ndiyo injili ambayo nimepewa ya kusaidia sasa, na ili pia kuhakikisha unaingia kwenye uzima wa milele. Sema amen. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26 na mstari wa 16 mpaka 18, lakini inuka ukasimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, ambayo katika hayo nitadhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na wa mataifa ambao nakutuma kwao. 18 anasema wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za giza na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Hii ndiyo injili ya toba. Injili ya toba au injili ya matengenezo ikifika mahali inafanya mambo matano. Na hii ndiyo injili ambayo amekabidhiwa Paulo. Mtume Paulo amekabidhiwa injili hii. Na injili hii inaingia inafanya mambo matano. Kwenye mstari wa 18 kama nilivyosoma, injili ya toba au injili ya matengenezo, jambo la kwanza inafanya kazi ya kufumbua macho. Ikisha ingia kwenye maisha ya mtu, hii injili inafumbua macho. Ndio maana ukishaokoka hauwezi ukaenda kwa mganga wa kienyeji. Yaani kama umepokea injili ambayo sio injili ya toba, utakaa kanisani, utakaa kwenye dini na utaenda kwa waganga, kwa sababu aina ya injili uliipokea haijakufumbua macho ya rohoni. Jioni ya leo ninasema kwa jina la Yesu lazima macho yako yafumbuke. Sema amina kama unaelewa. Anasema wafumbue macho yao. Kwa Bwana akishaingilia kati, na aina hii ya injili kazi yake ya kwanza itakusaidia kufumbua macho yako rohoni. Ndio maana kama haujapokea Yesu au hajapokea aina hii ya injili, utakuwa ndani ya kanisa, utakuwa ndani ya dhehebu, utatoa sadaka, utatoa mafungu ya kumi, lakini bado maisha yako unatembea kwenye giza nene. Kazi ya injili ya kwanza ni kufumbua macho ya wasioona yaone, macho ya rohoni na macho ya mwilini. Sema amina. Na jioni ya leo macho yako yatafumbuka. Hautafata waganga, hautafata soma nyota, hautafata piga ramli, hautafata wasihiri, aina zote hautazifata. Utamfuata Yesu pekee yake. Sema amina. Kazi ya pili ya injili hii, injili ya toba, ni kugeuza watu kutoka kwenye giza. Anasema na kugeuza watu waache giza. Kwa injili ukishaisikia ukaiamini, jambo la pili itakusaidia kutotegemea waganga, kutotegemea giza. Nimekwambia maandiko anasema amelaaniwa mtu yule ambaye amemfanya mwanadamu kuwa kinga ya maisha yake. Mwanadamu anaenda chooni ndiye kinga ya maisha yako. Mwanadamu analala usingizi ndiye kinga ya maisha yako. Mwanadamu umemtegemea yeye. Maandiko amesema amelaniwa mtu yule ambaye anamtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa kinga ya maisha yake. Lakini amebarikiwa mtu yule ambaye anamwamini Mungu, amemfanya Mungu kuwa kinga ya maisha yake. Asubuhi anapiga magoti kwa hiyo Mungu, anamuita Mungu, anasikia. Huyo amebarikiwa jioni ya leo. Jioni nataka nikwambie, lazima ugeuze maisha yako, umwelekee Jehova Adonai. Sema amina kama unaelewa. Namba tatu anasema kazi ya hii injili ni kuelekeza watu kuelekea nuru, kuelekeza watu kwenye mwanga, kuelekea nuru. Neno la Bwana ndiyo nuru. Kwa ukisikia hapa na msitizo wa aina ya injili, itakusitiza kufuatilia maandiko, itakusitiza kufuatilia Bwana. Hii namba 4, maandiko anasema na waziache nguvu za shetani, kuacha utegemezi wa nguvu za shetani. Unategemea na hapa ni mgodini, wachimbaji wengi mnategemea waganga. Mimi nafahamu kwa sababu maisha nayajua ya migodini, wengi mnategemea waganga. Haujapata mganga, haujachimba, mpaka imekuwa ni imani ya kwamba kama hakuna mganga hawezi ukafanikiwa. Ninazo habari njema ya kwamba Yesu ni zaidi ya mganga. Waliomtegemea Yesu wanafanikiwa. Hauhitaji mganga kufanikiwa, unahitaji jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Kila mahali ni uganga. Pita kwenye maduara yenu, choma udi. Nakwambia utachoma udi, lakini mwisho wa siku hautapata chochote kwa jina la Yesu aliye hai. Maana umetegemea waganga, utaaibika tu. Lakini wewe lishike jina la Mungu, hautaibia kwa jina la Yesu. Yeye Bwana atakufuta machozi. Acha wanaosema waseme, ninakuhakikishia utafutwa machozi. Haleluya! Wasiache na nguvu za giza. Kuna watu makanisa, na kwa sababu aina ya injili ya kukutana nayo sio injili ya matengenezo, sio injili ya kuliandaa kanisa kwa ajili ya kukutana na Mungu kanisani, lakini maisha yao yamekuwa ni ya kutegemea nguvu za giza. Wamefunga hirizi, na siku hizi nguvu za giza zina manifest kwa namna mbalimbali. Kuna vitu wanaviita boosters. Sikiliza nikwambie, hauhitaji booster ili umuone Mungu. Mungu amejikamilisha mwenyewe. Hauhitaji maji wala chumvi. Mungu amekamilika mwenyewe. Maana mategemeo ya wengine ni chumvi za upako na keki. Sikiliza, hauhitaji booster kwa jina la Yesu. Hili jina linatosha lenyewe. Hili jina linatosha lenyewe. Ni zaidi ya mafuta, ni zaidi ya maji, ni zaidi ya udongo. Kwa jina la Yesu aliye hai. Hauhitaji booster, unahitaji imani juu ya jina hilo. Jina umepewa na damu. Haleluya, haleluya.
Nakwambia ukiwa na jina hili, jina maandiko nasema kwa hili jina la Yesu lazima kila goti lipigwe. Ukiwa na hili jina hauhitaji booster kwa ajili ya ulinzi, hauhitaji booster kwa ajili ya mafanikio, unahitaji tu jina la Yesu. Ukilibeba hili jina sawa sawa, ukatembea nalo popote, kama ni dukani uko nalo, na kuhakikishia biashara ni salama. Kama ni kazini uko nalo, hiyo biashara ni salama. Kama ni ofisini uko nalo jina la Yesu, hiyo ofisi ni salama. Kama ni ndoa uko nalo, hiyo ndoa ni salama. Hili jina linaweza. Biblia anasema ya kwamba lazima kila goti lipigwe mbele ya hili jina la Yesu aliye hai. Sema amina kama unaelewa haya. Namba 5, kumwelekea Mungu maana yake ni toba. Injili ya kweli lazima ikurudishe kwenye mwelekeo sahihi, ikurudishe kwenye mwelekeo sahihi wa kumtafuta Mungu, ikuingize kwenye mwelekeo sahihi wa kutengeneza. Lazima utengeneze na Mungu. Unaweza ukawa na dhambi ukajifungua ndani ya kanisa na hujaolewa, na ni mambo ya kawaida tu, uko comfortable. Injili ya kawaida, injili ya kweli lazima ukisikia ikufanye usiwe comfortable. Injili ambayo ikihubiriwa inakufanya na kuwa comfortable, hiyo bado sio injili ya kweli. Kama ni mwenye dhambi, injili ikihubiriwa utasikia ni kama inachana chana ndani ya tumbo, inakufanya kuwa mweupe, inakuweka wazi. Hiyo ndio injili ya kweli. Injili ya kweli ikiingia na tawanya tawanya, inagawagawa, unajiona ulivyo mchafu, unakimbilia msalaba. Jioni ya leo kimbilia msalaba, kimbilia msalaba kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kama unaelewa.